Ukipata hiyo akili ingine itakwambia da, sasa nataka nifungue TV langu likubwa, nataka nifanye nini, umeelewa? Ukipata TV, mimi nataka TV yangu ndio ya kimataifa zaidi. Kienda kimataifa unasema sasa, yani ndio ilivyo, binadamu aje kutosheka. Mimi hata ukiniuliza hapa sasa hivi nitakwambia bado nataka nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi. Kwa siku zote maendeleo hayatoshi, lakini unamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ulikotoka sio sawa sawa na ulipokuwa. Kama ulikuwa hauna kabisa hata pesa ya kununua simu ya milioni 2, sasa hivi unaweza kununua simu ya milioni 2, unajenga familia yako inaishi vizuri, hata jamii inayokuzunguka pia kuna watu wanakutegemea nao wanaishi vizuri kupitia wewe. Ni moja ya kitu ambacho mtu unashukuru sana, unashukuru sana. Kwa hiyo ninashukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru jamii nzima. Kwa sababu mwisho wa siku nao ili ufanikiwe lazima ni jamii ikukubali kuunga mkono sio kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Ushawahi kwenda kwa mganga Issa?
Kwa mganga utotoni udogo ule kabla kujua dini na nini ile.
Ilikuwaje yani kwenda kwa mganga? Kwenda kuloga mambo ya kupata pesa au ilikuwaje?
Sasa ile kujidanganya kwamba lazima uende kwa mganga ndio upate pesa. Lakini mwisho wa siku unakaa ukishakuwa na akili unaona mganga hawezi kunipatia pesa. Pesa.
Ilikuwaje baada ya kwenda kule na ukapata picha sasa ukaamini kwamba waganga uongo, hakuna chochote?
Mganga si unajua anataka hela ita kuku nini ile, unajua kwa familia yake nakula kuku au jala. Kwa hiyo kuna ile vitu ambavyo vya kawaida. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio anagawa riziki. Unakwenda kwa mganga lakini jua anatoa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Sawa. Juzi kati niliona video clip TID na Dotto Magari wako pamoja, na baada ya muda TID akakutaja sana jina lako Tambuu, Tambuu baba. Nilikuwa nataka kujua kwanza, hata pia watazamaji wanaangalia, ugomvi uliokuwepo kati ya Dotto Magari na TID ulikuwa ni nini hasa? Na tunavyojua ofisi yako ipo karibu kabisa na nyumbani kwa kina TID. Labda wewe mtu wa katikati hapo unaweza ukatueleweshea hili jambo kiundani kidogo.
Amna, unajua ni watu walikuza tu maneno, lakini sio kama hicho ugomvi kivile. Na namna nadhani watu wanavoonaga Dotto anafikisha neno za kwa jamaa ni ugomvi. Lakini mbona hawana ugomvi wote? Hawana ugomvi wote. Ni namna tu ufikishaji wa maneno wa Dotto, mtu anaweza kusema mbona kama ana ugomvi naye. Si unajua? TID alimtania tu. Na utani wa kawaida tu kumwambia biashara yetu haya, si unajua? Sasa namna ya Dotto waga anavyohataki kujibu, unaweza kaona bwana mbona kama ni ugomvi, lakini inakuwa so ugomvi. Kiuhalisia inakuwa so ugomvi kabisa kabisa. Mimi nawashukuru sana, sasa hivi wako vizuri, maisha wanafanya vizuri, kwa hiyo na ndio tunavyotaka. Unajua mwisho wa siku majirani lazima waishi maisha yenye kupendana, yenye kufurahia, na hata dini zinatuelekeza mtu muhimu sana ni mtu wa kwanza muhimu sana kwako ni mtu wa jirani yako. Kwa mimi nimependezwa sana, ni katika moja ya watu ambao nilikuwa na mimi ni muumini wa amani, nilikuwa na nahubiri amani ni mimi. Na mimi nilikuwa najitahidi sana hao watu wakae sawa, na nashukuru sana wamekaa sawa. Tunawapongeza sana, ndio wanaume siku zote waga wanaishi kwa kupendana.
Na kitu ambacho watu labda wasichokijua baina ya Dotto Magari na TID. TID moja kauli aliyosema, nilishawahi kumsikia amesema wamesoma wote chuo, kitu kama hicho. Amesoma chuo na Dotto Magari kipindi hiko madrasa wakiwa wadogo. Hem, tuambie kitu ambacho watu hawakijui baina ya Dotto na TID.
Sasa wale sema jirani kabisa, wanakaa si nyumba yako. Hii nyumba yake iko kama nyumba ya sita. Wamezaliwa hapa, wamekulia hapa. Sasa jamani, ni watu ambao wanajuana kabisa. Wamezaliwa nyumba ile, mkazaa nyumba ile. Ni watu ambao wamezaliwa mtaa mmoja. Wamekuwa pamoja. Si unajua mnacheza pamoja, mnaenda skuli pamoja nini. Yeah. Kwa watu wanaojuana zaidi zaidi. Ndio maana hata ugomvi wao haitakiwa Tanzania kuingilia, waangalie tu. Anasemaga mafahali wawili. Yeah.
Basi sawa. Tajiri Issa, kwa kumalizia kabisa, juzi tumeweza kuona Dotto Magari ameposti gari fulani aina ya V8. Baada ya muda si muda tukamwona ile gari analo Chino, na tukajua kabisa Dotto Magari unapomuona na gari basi kiwanda ambacho ametoka nacho ni Tambuu Motors. Bwana, ile gari tunasikia na thamani karibia milioni 250.
Aya, ile ni Land Cruiser 200 series gari 2012 ile. Tumeifanya upgrade imekuja 2018. Aya, ni ya diesel, gari na kilomita kama 52,000, tulikuwa tunauza milioni 250. Yeah.
Hii imekuwa kubwa sana kwa msanii Chino kumiliki gari kama ile, maana tumezoea kuona kina Diamond, ukiangalia kidogo huku unamkuta Harmonize, Rayvanny. Sasa watu wanajiuliza hii imekuwa kama imempikwa hadi Marioo, maana Marioo hatujawahi kuona na gari kama lile. Hii kwako inakuwa inakupa tafsiri gani labda kwenye mziki wa Bongo Flava kwa wasanii kama hawa kina Chino wanavyochipukia, unakuta kupitia kazi zao za mziki zinawapa maisha kama yale.
Mimi nafurahi ukiona mtu anapiga maendeleo unatakiwa ufurahi sana, hasa kijana kama yule kununua gari la zaidi ya milioni 200. Ni kazi nzuri sana, akapambana na mimi na kwanza namshukuru kwa kutuamini Tambuu Motors kufanya naye kazi. Japo ni mwanangu, mshikaji wangu ana shida, lakini nampa hongera sana, kapiga hatua, kapendezesha sebule, nasema ile parking imependeza, unajua mzee kapendeza.
Parking imependeza pale eh.
Ya. Kwa hiyo mimi nampa big up, safi sana, hongera sana sana. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, Dayo tunakumbuka alikuwa ni mwanao. Na sasa hivi ana hit sana na ngoma ya mwaka huu ambayo amefanya pia remix na Rayvanny. Na juzi kati tuliweza kuona hapa amenunua gari ya aina kama ya Brevis kama sikosei. Kwanza una lipi la kusema kuhusiana na maendeleo yake kimziki tangia kipindi kile unajua na naye na imani alikopo sio Dayo huyu ambaye tunamuona sasa hivi. Lipi ambalo nalo kuongea juu ya mziki wa Dayo? Na imani ni mtu wa kwanza kabisa kumuona Dayo kwamba anakuja kwa mtu ni Issa Tambuu alikuwa pamoja.
Alafu nimeshindwa kuelewa Dayo mwanangu mimi hajawahi, hatujawahi kugombana mwanangu mpaka kesho kutwa. Mimi ngoja nimpigie simu hapa labda asipokee.
Dayo.
Dayo, tulia.
Watu wakajiuliza ile Brevis kwa nini kachukua kwenye kampuni nyingine wakati Issa Tambuu ndo mwanaye?
Sasa ile mpango ngoja. Bwana mimi namweka live labda Dayo asipatikane. Dayo mwanangu kabisa ana shida. Kwanza tunakaa mtaa mmoja Tegeta wote huko. Ngoja huyu hapa. Tajiri Dayo tajiri, huu mwaka ni mwaka kufosi. Sijui nini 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 nimenunua Brepsia.
Usikute huko kwenye interview hapo nitakuniua.
Bwana mimi maswali yamekuwa mengi.
Upo na Doto hapo.
Siko na Doto. Tajiri niko na interview, maswali ni mengi. Oh, Dayo alikuwa mwanao umemtupa. Naambia jamani mimi jamani Dayo ni kijana wangu.
Kabla Dayo hajajipata.
Kila siku tunapigana simu, tunasalimiana. Wakani gari janua kwa kama sasa ni mipango. Pengine gari yenyewe nimuongezea hela.
Kaisa, Kaisa, mimi kipindi nataka nije gari nilikucheki.
Ehe. Hebu waambie Watanzania. Dayo bwana, Dayo, hebu tuvunje ukimya. Waambie Watanzania.
Watu wanajiuliza Dayo, wewe ni mshikaji wako sana Issa Tambuu, tangia kipindi hiko bado hujajipata kama mwaka huu ulivyojipata ndugu yangu.
Ndio.
Imekuwaje tena sasa ndugu yangu kwenye swala la kununua gari?
Ndio.
Tunajua kabisa mfanyabiashara Kinondoni nzima anayetikisa ni Issa Tambuu. Tunaona tena umepata gari kwa mtu mwingine. Imekuwaje kwanza urafiki wenu wewe na Issa siku hizi hatuoni kama zamani ukaribu wenu?
Yaani Issa mimi sio rafiki yangu, Issa ni kaka yangu. Yaani utofauti wa rafiki na kaka ni vitu viwili tofauti kwanza.
Ndio?
Issa mimi kaka yangu. Ndio maana anapiga simu, umesikia kiita?
Ndio, haijaita sana, yani imefanya tata.
Yaani nimepokelewa papo hapo, nilikuwa maisha kama ni kaka yangu.
Ndio.
Afu pia kusema kununua gari kwake, nilimwambia mimi nataka gari. Akaniambia nakuchekia gari kwa sababu hawezi kuniuzia gari ambayo mimi inaletea shida. Kwa hiyo ananiambia nakuchekia gari kali, nitakurudia. Lakini sasa nikawa nimepata sehemu nyingine gari nzuri tu, nikasema nachukua hii gari nikamtumia DM, nikamwambia kuna gari hapa hii hapa, akaangalia. Hata niliponunua nikampelekea, hata akaiona, akaniambia ichukua. Kwa hiyo ni ndugu yangu.
Ukaribu wako wewe na Issa ukoje sasa hivi? Mbona upo kama zamani?
Huko kama zamani kivipi mimi namuoni kama kwanza zamani kwa matuona.
Hata kwenye birthday yake haujaonekana mwaka huu, mwaka jana nahisi kama ulikuwepo.
Sasa kwenye birthday yake mimi nilikuwa niko Mwanza. Mimi simliona.
Ndio maana watu wanajiuliza bwana Dayo tena vipi na Issa kati hawa ndugu hawa?
Nilikuwa niko Mwanza. Hapana, mimi nilikuwa niko Mwanza ndo shida ilipoanzia.
Ndio.
Haya bwana, Dayo bwana umeweka sawa na Watanzania wameelewa. Wewe mwana naambia mimi Dayo familia yangu. Tajiri umetisha. Baadaye tutaonana kule kule.
Sawa sawa.
Haya bwana mmesikia.
Bwana.
Mimi nisikilize, mimi ukiachana na Dayo, wasanii wote wewe mpigie msanii yoyote. Muulize bwana eti Issa una issue naye gani? Anakuambia Issa mwanangu kanyoka nini? Hawana shida.
Hata Ichi Baba nilisikia juzi alikupa shout out zake.
Mpigie. Na shida. Mimi wanangu naishi nao vizuri, mimi naishi na mtu yoyote yule. Umeniacha tu ama celebrate hata mtu ambaye simfahamu, naishi nao vizuri sana, tunapendana, tunathaminiana.
Mtokee sawa hii. Dotto Magari anasemaga sana Lava Lava tunamsaidia sisi mpaka gari ya kutembelea ana sisi ndo tunampa. Kwa kweli bosi Tambuu mmempa Lava Lava gari la kutembelea.
Bana Doto sema maneno yake si anayachombeza. Lava Lava si anaweza kwa lebo nzuri. Lava Lava mwanangu kabisa, yani si mmoja tu. Issa uko wapi maskani kule Bunju nini? Mwanangu kabisa. Doto yeye anayachombeza tu, achana na maneno ya Doto. Hiyo tu nimeshinda mwenyewe. Lava Lava na gari zake nzuri tu, anatembea na maalfa na nini. Anakuja kushow nini, kushow love tu. Maskani tunakula pamoja nini, stories zile kama washikaji. Lakini sio kama itu gari ano. Tunamjua mtu wa maneno. Ukitaka kuja mtu wa maneno mpigie nenga, anakwambia wewe mtu simuwezi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Tajiri Issa kwa time ambayo umetupa hapa ofisini kwako na kwa mengi ambayo tumeongea. Uliniambia unataka kunionyesha kabati lako la viatu.
Sasa mmeona hizi hapa. Mmeona hizi hapa hizi. Mnasema Issa avai viatu hivi ni nini jamani? Hebu msemeni hizi ni nini? Hii hapa. Na vigusa tu hivi. Mnasema Issa avai viatu. Ni nini jamani hizi?
Hii ni ile tu nikijiamua sana vaa hii na vaa hii. Achana na nyumbani. Mimi nataka nini?
Ndio.
Alafu mimi mfanya biashara sio msanii. Kwa viatu mimi navaa sana hivi hapa vyote. Umeona? Onesha kamera, mmeona? So duka hili vya kutembelea vya kwangu mwenyewe.
Watu wanasema masharti bwana.
Sasa muonesha.
Inabidi tajiri asivae.
Au mtasema bwana vinabebwa tu kwenye gari vya ushahidi.
Sio kama hivi sasa hivi njoni muoneni tajiri yuko na sendo, eh?
Nimetoka msikitini, mmeona?
Umetoka msikitini.
Nimetoka zangu msikitini kusali, ndio mnyinyi mmenifuata tunafanya haya, lakini baada ya hapa tafuta ninachokipenda sasa hivi maisha yanaendelea.
Hivi tajiri Issa chini ya kiatu sio, yani ikifika shilingi ngapi huwezi kununua kabisa? Ikifika bei ya shilingi ngapi huwezi kununua?
Sizidi 150,000, 200,000 siwezi.
Ah, tajiri.
Kabisa kabisa, siwezi.
200,000 ununue.
Mimi kiatu changu 70, 80 laki mwisho. 50 haya ndio mwisho wake. Ukiangalia hata hivi
Na sasa hivi kwa haraka haraka unapea kama jumla ngapi hivi
hamna mapea mengi. Hivi unajua ni baadhi tu. Ukienda kwenye gari langu lingine range ile kule kuna viatu. Ukienda nyumbani kuna viatu. Napenda viatu sana.
Eh bwana.
Watu wasichokijua hicho.
Eh bwana, yale maswali kwamba tajiri kwa nini anavaagi viatu, anavaa sandal all the time. Bwana, mimi na imani mtakuwa mmeenjoy, mmepata jibu lenu. Viatu ni vingi hivyo hapo. Na hii hapa ni kwenye ST tu ambayo gari yake ya kutembelea ile kule range ana viatu bwana.
Mimi sitaki maneno vingi sana.
Maneno ni mengi bwana, oh Issa sijui nini na nini.
Na nawapa mpaka waandishi leo viatu. Viatu waandishi nawapiga viatu hapa.
Bwana, tunakula pea moja hapo.
Wako watatu. Subirini muone viatu na nawapiga, subirini msime kasema hizo bana nawapa, hii nawapa kweli.
Tajiri sijasikia umesema?
Atake kipenda hicho achukue.
Eh bwana.
Nawapa kweli ujue. Nawapa kweli kabisa, mtaona hicho hapa. Ngoja ngoja muone. Nawapa viatu waandishi wa habari.
Eh bwana, kama unavyoona tumepata ofa kwa tajiri Vansi, Haya sasa.
Mnasema hii sana viatu. Mmeona? Sio mkasema hii sasa hivi hapa pea tatu pale watatu, pea tatu.
Muongee sijui vitu vingine haya.
Unataka nini tena?
Onesha Tanzania kwamba viatu hivyo hapo.
Waoneshe hivi hapa.
Bwana.
Wamenioje na viatu nimewapa. Sio mkasema sio nini.
Tumepata ofa kabisa kufanya interview na viatu vya tajiri. Mliosema kwamba pendi kuvaa viatu, kwenye list yake tumekutana na pea nyingi sana. Na range nyingine pia kule kuna pea na zawadi tumepewa hizi hapa.
Haya bana wewe. Tumemalizana eh.
Bwana tajiri, nikushukuru sana.
Haya.